Jua anatokea Tanga, Korogwe na Mombo nyumbani.
Hebu niache kidogo.
Na Harmonize pia ni mfupi kwangu. Kwa hiyo mtu ambaye ni mfupi kwangu mimi hata simuhitaji.
Achana hiyo konde mufupi kibonge. Achana hiyo konde mufupi kibonge.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Enjoy.
Kwanza kwa sasa hivi ukimzungumzia Diamond Platnumz watamzungumzia kwa mengi sana. Yaani watamzungumzia wengi na wengi tunamzungumzia Diamond. Kwa maana Diamond anachokifanya sasa hivi anafanya mziki kulingana na ulimwengu ulivyo. Shelo hata kizazi cha sasa hivi huwezi kuimba nyimbo tu ili ukapeleka nyimbo kama nyimbo, umeelewa vizuri, ukachunguza sheria zingine. Kama nyimbo kama ukianza kuichambua sheria nyingi, huwezi ukatengeneza mziki unaopenda. Japo Diamond watu wanasema anaimba matusi ya kindongoma ambazo watu wanapenda. Sasa kama Watanzania wangekuwa wanajua Diamond anaimba matusi, kwa nini wasingekuwa download ngoma zao? Na singekuwa wanazisikiliza hizo ngoma za Diamond. Kwa hiyo mimi naweza nikasema napingana nao kama Diamond anaimba matusi. Diamond anafanya mziki ambao Watanzania wanaupenda. Unaelewa vizuri, na sisi wengine vile vile huwezi ukafanya collab ambayo ukatoka sana nje na WCB. Lazima kidogo angalau artist ukopi kopi vitu vya WCB watu wanaweza wakakuelewa. Lakini ukijifaa na mziki wako sana, huwezi ukatoboa kwa sanaa ya sasa.
Kwa hiyo sasa hivi ukitaka kutoa ngoma lazima uchovye kule vionjo kidogo WCB ili mambo yaweze kwenda sawa.
Na ndio hivyo, yani hiyo haipingwi. Yaani kwa artist yote hiyo haipingwi kwanza. Umeelewa vizuri.
Kwa hiyo Alikiba naye anafyonza kule, anadonoa baadhi ya vitu.
Hata Kiba mwenyewe tu anapinga, lakini vile vile kuna baadhi ya vitu anavielewa. Kwa sababu ukimchunguza Alikiba sasa hivi ni tofauti na Alikiba wa zamani. Hata ngoma zake Team Kiba sasa hivi ni tofauti na zamani. Ana muziki fulani ya kupari. Kwa hiyo hata Kiba mwenyewe ana kopi kidogo kule upande wa Diamond. Lakini angelikuwa Kiba anakimbiza tuna ngoma zake za Cinderella zile sio za sasa, kwa sababu Kiba hawezi kurudia Cinderella au akaimba kama alivyokopa anaimba Cinderella akileta sasa hivi. Watu hawezi kuelewa. Kwa sisi wote sasa hivi kwa ujumla kama tunakopi muziki wa WCB, lazima uchukue vitu kidogo, baadhi ya vitu, hata kama ukopi sana, lakini kuna baadhi ya vitu utavichukua ndani ya WCB, alafu nzeni ukivichanganya changanya kwako unatengeneza muziki ule kwa bora.
Wewe bila Wasafi hamna muziki Tanzania.
Na bila Wasafi naweza nikasema hamna muziki Tanzania, kwa sababu hata Mavoko alitoka Wasafi, lakini kwa sasa hivi hamata haiti sana kama alivyokopa anaiti alivyokopa Wasafi. Lakini japo Mavoko anasema Wasafi starehe ndo nyingi, kweli muziki ni starehe. Unajua hata si wasanii wakati mwingine changamoto tunazokabiliana nazo huku mtaani, hasa ukiniweka sehemu ya starehe, kwa nini mimi nisifanye starehe? Kwa hiyo unakuta sometimes muziki unajua usio na feeling za mawazo za maisha sana, usiwaze sana. Kwa hiyo wasanii wengi unaona kwa WCB pale wanaiti sana kwa sababu hawana msongamano wa mawazo. Kwa hiyo kidogo starehe nyingi, shanaelewa vizuri, alafu kidogo maisha. Umeelewa? Rai yangu tu wasanii wanaoenda WCB pale wasisahau sana. Hiyo mimi ndo rai yangu. Lakini starehe zipo, na msanii ili ufanye vizuri lazima ukutane na changamoto za starehe. Usitaki kuletewa, yani usikutane na changamoto za ziki sana, inakuwa sio. Huwezi ukatengeneza muziki mzuri. Umeelewa vizuri eh?
Hivi ukiangalia Tanzania kuna lebo nyingi sana ambazo zinasimamiwa na wasanii kama Harmonize, Konde Boy na Konde Gang, Diamond Platnumz ana WCB, lakini King Kiba naye ana hiyo Kings Music Record. Ni lebo gani ambayo unaona inatisha zaidi?
Mimi naona lebo labda kwa watu wawili hawa au ukichangana na WCB. Ukichangana lebo ya WCB, WCB itabaki kwa WCB. WCB itatisha, yani hata waungane sana, yani waungane, lakini WCB itabaki kwa WCB kwa sababu hata ukimwangalia Konde Boy, Konde Boy ametoka WCB, kule ameondoka na kiki ambayo ya WCB kwenda kufanya mambo yake pembeni. Lakini angetoka na kiki ya sehemu zingine, na sidhani kama angekuwa na jina kama asingepitia WCB. Kwa vile vile Konde Boy amekuwa Konde Boy baada ya kupitia WCB. Lakini Harmonize ukimchunguza sio mziki kaanza mwanzo, kaanza muda mrefu sana, lakini kiki kubwa kaipata alivyoingia WCB. Kwa hata kama atakuwa anafanya kwake, lakini hawezi kuisahau WCB. Kwa WCB itabaki kuwa WCB.
Maoni mitandaoni yamekuwa mengi sana kwamba Harmonize, Konde Boy bila Diamond Platnumz hamna Harmonize. La sivyo atarudi Tandahimba kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo anavifata kwa Diamond Platnumz ndio vinamsaidia sasa hivi kuendelea kung'aa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Hata mimi naweza nikasema naamini hivyo. Kwa Harmonize kuna baadhi ya vitu vile vile ambavyo ameondoka navyo WCB, ina maana kama ni ulisi basi ulisi bado ule anao na anaendelea kuutumia huko kote ambako aliko Harmonize. Umeelewa? Kwa sababu kama mimi ukinizungumzia Harmonize, Harmonize ni mtu ambaye namfahamu vizuri tu. Umeelewa vizuri kwamba kiki kubwa imetokea WCB. Na ili uiti, ili umati, ili uwe na watu, na vile vile kiki inayomfanya Harmonize mpaka sasa hivi anaendelea kutamba. Hata akitengeneza ngoma lazima watu wamsikilize. Ile kiki imetokana na WCB. Kwa uwezo akatengeneza kiki yote ya pembeni ambayo haihusiani na WCB, naamini haiwezi kumati na haiwezi kumpa pesa. Kwa hata ile kiki ambayo Harmonize anaitumia WCB ndio kiki ambayo inampa changamoto yeye kuingiza pesa zaidi.
Bwana, mziki bila uchawi, bila hilizi, bila kuwaona wazee unalipa? Tufahamu kwanza, wewe Malengo unafanya mziki, je, uliona wazee ama ulikanyaga nyungu ama inakuwaje? Una vitu gani ambavyo vinakusaidia ama vinakusimamia kwenye game?
Unajua si wasanii wengi huwa tunajisahau sana sehemu tulizotoka. Kimfano kama Malengo artist ukimzungumzia hapa, mimi nina majina mengi, wengine wananiita Malengo, wengine wananiita Saguti, wengine wananiita Musa, wengine wananiita Snitch. Haya yote ni majina, lakini kwanza unaaso vipi ili uzidi kupata kiki iwe juu? Umeelewa vizuri, lazima uanzie chini ili upande juu. Kwa hiyo kwanza sisi huwa tunadharau tulikotoka. Ila kwanza mimi naamini kwamba wanasema nabii hakubariki kwao, lakini kwanza kuna nabii unaweza kukubalika kwenu. Kwa sababu gani? Unaweza ukaenda kwa watu hawakujui. Sasa hawa kwako kwanza wanaanza wao kukusupport kabla wale. Ili wakujue wale kwanza wa kwako waanze kukusupport ili upate nguvu kule. Kwa hiyo ndio maana unakuta sasa hivi Malengo, lakini Malengo kabla Malengo nimeanza kuimba Malengo, nikaitwa Malengo artist. Sasa hivi bado kiki inakwenda, mimi ni mwenyekiti wa bajaji hapa. Lakini imetokana na Malengo.
Lakini swali langu hujanijibu, mziki bila uchawi, bila hilizi, bila kuwaona wazee unalipa?
Unajua wanaokupenda ni binadamu. Sasa kama binadamu wasipokukubali unaweza ukafanya uchawi wako na vile binadamu wasikukubali pia. Sababu hata binadamu pia wana uchawi vile vile. Sasa bila hawa wananchi wewe kukubali wewe usizani. Mimi kwa mimi, lakini kwa imani yangu huwa naamini kwamba watu wanaweza kukutoa sehemu fulani na kukupeleka sehemu fulani, jinsi gani unaishi nao. Umeelewa vizuri? Kwa mimi naamini sana hivyo. Kwanza namwamini Mungu, lakini uchawi siuamini sana na siwezi nikaupa kipaumbele. Umeelewa vizuri? Kwa sababu naamini wachawi nao wanamwamini Mungu. Kwa mimi uchawi siwezi nikaweka sana uchawi. Siamini uchawi. Mimi siamini uchawi, mimi naamini maombi ya Mungu tu basi. Na naamini watu pia, kwa sababu bila watu mimi siwezi kufika. Lakini watu ndio wananifanya mpaka leo Malengo wananisamini, Malengo naitwa mwenyekiti, Malengo najulikana sana. Ukimzungumzia Malengo artist Temboni Saranga, ni mtu ambaye anajulikana sana.
Wewe ni mtu maarufu au sio?
Ni mtu maarufu, kwa naamini watu.
Msanii maarufu.
Ni msanii maarufu kwa eneo langu yani. Kwa naamini hata WCB watanitambua kwa ajili ya hawa. Kabisa yani. Na siwadharau, nazidi kuwapikia kila siku, nazidi kuwa respect sana watu. Nazidi kuishi na watu vizuri. Kwa naamini hawa watu nikiishi nao vizuri wanaweza kunihamisha hapa kunipeleka sehemu zingine. Malengo artist. Yes.
Bwana Malengo, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu hii game ya muziki wa Bongo Flava, lakini wanatamani mashabiki zako kusikia angalau kionjo cha ngoma ambazo unazifanya.
Ni sawa. Bana, Malengo mtu mbaya, Malengo artist. Au sio? Malengo wa sasa sio Malengo ya kitambo ambao mnamjua nyinyi. Ni Malengo ambayo yuko tayari muda wote kuacha ngoma, ni Malengo ambaye anaandaa video zake mpya zaidi ya 3. Kwa hiyo mashabiki, niwape tu kitu kidogo ili mjue Malengo sijalala. Baby cheza kidogo, kisha punguza mikogo, na upinde mgongo, usije kunje ukawa kimbogo. Jua anatokea Tanga, Korogwe na Mombo nyumbani, goma letu dumange, DJ lirushe tusonge. Hey. Bana, hii ni track ya kwanza ambayo nimeitambulisha kwa jina la Cheza Kidogo. Hiyo ni ngoma yangu ambayo iko tayari, ila sijaipandisha mtandaoni. Muda sio mrefu nakwenda kuitambulisha mtandaoni. Lakini sijaishia hapo, nimefanya ngoma na Dogo Pizo. Nikimzungumzia Pizo ni dogo ambaye anaimba singeli, nadhani wengi mnamjua Pizo. Yeye mwenzangu kidogo amenitangulia kwenye singeli. Ila Malengo sichagui kazi za kufanya. Mimi Malengo nafanya mziki wote kwanza. Ni mtu ambaye na future. Nafanya mziki wote wa bongo flavor, hip hop, singeli, kwa siogopi. Kwa mtu yoyote ambaye anahitaji future na Malengo, kufanya game na Malengo, niko tayari. Malengo napatikana Temboni. Ukiuliza Malengo, Malengo artist Temboni umenipata. Kokote unakotoka, ukipanda gari za Mbezi unashuka Temboni. Upande wa kwenda Saranga ukiuliza Malengo artist unanipata. Ila Malengo sina manager. Kwa muda wote kama kunapatikana manager vile vile. Management, nazungumza management. So Malengo muda mwingine vitu vingi vinakuwa vina havisongi kwa sababu sina support. Kwa hiyo kama kuna management yote, kuna manager ambaye anaweza kunidhamini Malengo Mtumbadi, niko tayari. Napatikana Temboni, bajaji za kwenda Saranga, upande wa kwenda Saranga. Ukiuliza Malengo au mwenyekiti wa bajaji umenipata Temboni. Jua anatokea Tanga, Korogwe na Mombo nyumbani.
Hebu niache kidogo.
Na Harmonize pia ni mfupi kwangu. Kwa hiyo mtu ambaye ni mfupi kwangu mimi hata simuhitaji.
Achana hiyo konde mfupi kibonge. Achana hiyo konde mfupi kibonge.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Enjoy.